Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi, na kwa hivi sasa tunaingia katika awamu ya pili ya kipindi hiki ambacho hii leo tutakuwa tunaangazia masuala ya mwendelezo wa masomo, wanavyosema kwa lugha ya Kimombo career progression. Na studio ninao Gideon Mereru, karibu sana kwenye studio za KBC, pamoja nao Kevin Osundo ambao ni wataalam katika masuala ya elimu. Lakini mtazamaji, kabla hatujajitosa katika hii mada, niruhusu tu nikupeleke moja kwa moja hadi katika bunge la kitaifa ambapo katibu wa kudumu katika masuala ya ujenzi wa nyumba anahojiwa na kamati ya uhasibu. Hebu tumsikie ni yapi ambayo anaambia kamati hiyo.
I think they should be able to go and ask them, you collected this money from your employees, but you did not remit. Why? Because at the moment there is just no consequence. You know, they don't remit the money. What are the consequences? We also asked, and I think you, Chair, agreed that you're going to perhaps request a special audit to be done by all these MDAs that have not remitted the money, so that they say, what have they been doing with those monies? Because as an MDA, the only thing I can do is maybe evict. But now how do I go and evict people? You see, the people who are in those government pool houses, they have paid, Chair. So you can't evict someone who has already paid. So this is one of those issues that I believe, Chair, you can, as a committee, be able to assist us, because we have written to the head of public service, and I think last time around we did attach all those things. I think we took you through, and we can attach again. We have written to Treasury. We had even asked Treasury, for example, because you see, Chair, and this is what is very strange, rent ordinarily is one of the things that is easily determinable. The only time you expect someone is going to leave the house is when either they get their they pass away, or they reach retirement age and they have to leave, Chair. And even when that happens, there is a quick replacement because there's a long waiting list. So if there is an amount that should be very consistent, is this one. Okay? But it is one of the most lumpy. It is inconsistent. We don't get the same amount every month. So we are requesting that assist us to, maybe work with the Auditor General to go, even if it's a special audit, to go just audit the rent collected by these MDAs. Why are they not remitting? And then how are they spending the money? Because I believe, Chair, it is an irregular way of spending the money. Now, Chair, I didn't know the senior counsel is very good with mathematics, but he's actually right. The rent on average is about, he's saying is about 2,200. So there are, it ranges, and maybe let me ask my director for estates just to give you a ballpark number of where the rent ranges from to maybe the lowest. But there are some people who pay very low, and there are others who pay about 30,000 and above. But maybe, Director, you have something to add there.
Thank you, Chairman. The rents range from a place like Mihuti near State House, where you've got a super scale public servants living, they pay a rent of 30,000, which is way below the market. Actually, if we have to go by the market, it should be about 90,000, 100,000 for a three-bedroom house plus a DSQ, to as low as 1,000 in Jogoo Road. A place like Mbotela, for one-room house, only pay 1,000. I think with regard to increment of rent, let me leave it there.
Yeah. With regard to increment of rent, I'm on record. We did write to Treasury that it's a high time that we relooked at the rental, and it should be. I mean, they've not increased since when?
2011.
Since 2011, they've not increased.
No, sorry, 2001.
2001 as well.
Mtazamaji, huyo ni katibu wa kudumu katika Wizara ya Ujenzi wa Nyumba ambaye ni Charles Hinga, ambaye yuko mbele ya kamati ya bunge kuhusiana na masuala ya uhasibu kujibu maswali kuhusiana na mpango wa nyumba za bei nafuu. Taarifa hiyo utakuwa unaipata kwa uketo mwendo wa saa 1 na saa 3 hii leo Maripota wetu wapo pale katika kamati kukuandalia na kufuatilia yatakayokuwa yanajiri katika kamati hiyo. Ila mtazamaji, kwa sasa turejee hapa studioni ambapo tunazungumzia swala la mwelekeo wa masuala ya masomo nchini. Karibuni sana kwenye studio za KBC, Gideon na Osundwa.
Asante.
Osundwa, niruhusu nianze nawe, na mtazamaji, kabla kabisa hatujaanza mahojiano hayo, unaruhusiwa kusema nasi katika mitandao yetu ya kijamii kuhusiana na yale masuala ambayo pengine ungependa tukujibu kuhusiana na swala la masomo nchini, na unaweza kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na at Gladys Mungai. Vivyo hivyo fanya hivyo kupitia ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1. Kevin, nitakuwa naanza nawe kuhusiana na masuala ya elimu, jinsi ambavyo tumezungumzia masuala ya kuendelea katika mtaala na masuala mengine, lakini tutakapokuwa tunaendeleza swala hili tuzungumzie swala la fedha ambazo zinatumwa shuleni kufadhili masomo na shughuli za shule, kwa kimombo wanasema capitation. Mtazamo wako kuhusiana na pesa ambazo zinatumwa, mabilioni hayo yanatosha, na jinsi ambavyo pengine utawasikia walimu wakuu wakisema kwamba fedha hizo zinachelewa. Pengine ungeanza tu kwa kutueleza umuhimu wa fedha hizi kutumwa kwa wakati, ili tushuhudie masala ya walimu kusema kwamba basi watakuwa wanaelekea katika migomo kama jinsi ambavyo wanaendelea madaktari.
Nashukuru kupata nafasi hii tuongee na Wakenya na wale stakeholders wako kwa elimu. La muhimu sana Kenya tumetoka mbali na mambo ya masomo ya elimu. Tumekuwa na free, tuko sasa na primary education, tuko na TVET education, na tuko na higher education, higher learning education. So mpaka tuelewe ni mlipi tunalo zungumza ama ni lipi, ni wapi tunataka tupeleke hawa wanafunzi wetu wakishamaliza masomo. Ndio kwa maana mwanafunzi akimaliza primary aingie secondary, akishamaliza secondary ni vipi ataendelea mpaka afike kwa university. Sasa hivi serikali sasa inalipia wanafunzi karo, na hapo ndio kuna changamoto kidogo, manake sasa kabla hata tuseme mambo ya e-citizen, watu walipe kwa e-citizen, utapata hizo fedha zinachelewa. So ni ingekuwa vipi kama serikali ingeangalia tuone elimu ni kitu ya muhimu sana kama pia health sector, kwa sababu tusipotuma hela kwa shule kwa wakati ufao, utapata ya kwamba kulisha wale watoto wako shuleni ni ngumu sana. Kuna mahitaji pale shuleni. So ingekuwa ni vyema kama Treasury inaweza kuwa inatoa hizo hela mapema, ndio tusikuwe na hii challenge kubwa sana. Manake so mwalimu mkuu kama hana hizo hela kwa account, itabidi wamefunga shule mapema. Na hiyo sasa sisi kama tunafanya ni mtihani tunajiuliza hiyo curriculum syllabus imeisha, wamemaliza ama hawajamaliza. So ni jukumu letu tuongee na tuone vile tunaweza saidiana mawazo kwa kila stakeholders, ndio tupeleke Kenya mbele kwa masomo.
Naam, Gideon, pengine ni kuhusisha katika swala hilo na tuzungumzie kuhusiana na swala la kutumwa kwa fedha kwa muda unaostahili ili masuala ya migomo yasishuhudiwe. Lakini kando na hilo, tuangazie swala la kuhusiana na umuhimu wa kutumwa fedha hizi kwa wakati, jinsi ambavyo pengine inasaidia nini katika kuhakikisha kwamba shule zinafanya kazi yao na mipango yao jinsi ambavyo inavyostahili. Na mwaka baada ya mwingine tumeona kwamba wizara ambayo ikiongezewa fedha ni wizara ya elimu. Kufikia sasa nafikiri ni bilioni 600. Katika mwaka ujao wa fedha tutashuhudia pengine hela hizo zikiweza kuongezeka. Umuhimu pengine wa kufadhili sekta kama hii ifaavyo.
Nimeshukuru sana kwa kuniuliza hiyo swali na ningependa nirejelee kwa njia hii kwamba elimu ni kitu nzuri sana, maana hivyo ndo tutapata ujuzi na kwamba tunawatengenezea watoto ambao walioko shuleni maisha yao bora, na ni lazima tuwafadhili kwa kuwatolea fedha ili nao wapate haki yao. Nichangie vile ndugu yangu amesema kuhusu capitation. Tuko na mirengo tatu za ministry cause we have PS under basic education, tuko na PS under TVET na tuko PS under higher education. Na hizi zote zinaangalia elimu, maana tukisema PS under basic, ile ambayo inaangalia shule za msingi na shule za upili. Hawa ni watoto ambayo baada akimaliza shule atapata ndoto yake ya kuendeleza masomo ili ajichagulie kile alichotaka ajisomee mwenyewe, hivyo kwamba ataenda TVET ama ataenda higher education. Na hivyo kwamba tusipowafadhili hawa wanafunzi na kuwalipia hii fedha, kwa kweli tutakuwa na changamoto. Na vile ulivyosema, je, Hii ufadhili wa kutoa hii capitation kwa universities ama kwa colleges ama generally kwa elimu itakaaje? Mimi nitasema kwamba ni jambo nzuri sana na tunaweza imiza serikali ipewe hiyo kipaumbele, maana elimu ni kitu muhimu sana, na tunapoilegeza hilo sekta, kwa kweli hatutakuwa na maisha bora kesho, maana hawa ni watoto ambayo tunawaelekeza, hawa ni watoto ambayo tuko na matumaini kwamba wao ndio watakuwa watu bora kesho.
Naam. Pengine nikuhusishe katika swala la eCitizen na serikali ilipotangaza kwamba basi maswala ya karo yatakuwa yanalipwa kupitia mitambo ya eCitizen, tumeona walimu wakuu na washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu wakija na kusema kwamba wanapinga hatua hiyo. Mtazamo wako kuhusiana na hilo, kwa nini kumekuwa na pingamizi kwamba pengine serikali isizingatie mpango wa eCitizen katika ulipaji wa karo na hata malipo mengine ya shule ambayo yanapaswa kufanywa?
Kwa maono zangu mimi, unaponiuliza hivyo, kweli hata mimi huenda nisipokubaliana na hilo, maana kwamba eCitizen hiyo ni kitu ambayo inamilikiwa na mwanadamu. Kwa kweli wakati mwingine hata huenda ikakosa kufanya au ikuwe na uhuru, maana huwezi ukasema utachukua shule zote zikuwe zinalipia hilo. Kuna zile bado ndogo zinakuwa, alafu kuna ile unaangalia, je, umefikia kiwango gani ambao unaweza jiendeleza kama shule? Vile nilivyokuambia, unapoangalia vidole za mikono ni tofauti. Hivyo tu kwamba sekta ya elimu bado pia ni hivyo hivyo, maana kuna shule changa ambazo zinakuwa, kuna zile. Iwapo utawaambia ni lazima wote mkue hivi, ina maana kwamba kuna msukumo ambao wao wenyewe hawajajitakia.
Kevin Osundo, anaona una mshawasha wa kutaka kuchangia katika suala hilo, lakini mimi ningetaka kusikia kutoka kwako, pengine ikiwa wewe ni mojawapo ya wasimamizi hapa nchini wa masuala ya mitihani na hali kadhalika. Kumekuwepo na changamoto kwamba pale ambapo pengine walimu wakuu wamekuwa wakilaumiwa kwamba wakati mwingine walimu wanapokuwa wanatoa fedha na wazazi ama pengine za kwenda zile ambazo wanasema ni ziara za kimasomo, hela hizo utapata kwamba zimetozwa kadri kiasi cha juu kuliko jinsi ambavyo pengine inapaswa kuwa, na unapata kwamba walimu wakuu wamekuwa wakishutumiwa katika masuala ya kuwalaghai, masuala ya ufisadi hapa na pale shuleni, na ndiposa serikali ikasema basi sasa katika kuweka masuala ya elimu yawe laini, fedha ambazo zitakazokuwa zinalipwa katika shule mbalimbali basi zitakuwa zinalipwa kupitia mtandao wa eCitizen. Kwa nini baadhi yenu na walimu wakuu mnapinga swala hilo?
Si ati tunapinga, na accountability ni kitu ya muhimu sana, lakini ile challenge tuko nayo, kuna mzazi akoko mashinani huko kwetu huko Mumias hana internet, alafu namwambia mambo na eCitizen, atafanya namna gani? Tungeangalia kuna maswala mengi sana mpaka tukue tunaweza tatua kwanza. Tuko na stima kwa shule, tuko na internet kwa shule kwanza, ndio tukuje tuanze kusema mambo ya mtandao. Na kitu kingine hata mimi kwa maana niko wari na hiyo eCitizen, wazazi kuweka hiyo pesa zote pamoja, kuna vitu zinatakana kwa shule. Inaweza kuwa kama stima imepotea kwa shule na unatakana tuwashe generator pale. Tutaenda kwa eCitizen watuletee wa approve hiyo pesa. So ni vizuri kwa accountability ya walimu wa hizo pesa, walimu wakuwa wanaweza account ile pesa imeletwa shuleni, lakini hatujafika ile kiwango ya kuweka hizi fedha zote pamoja. Na watu wengine pia, kuna wazazi wengine wanalipa school fees in kind. Mzazi ametoka na kuku ameleta pale, amekuja na mahindi, hiyo itawekwa namna gani kwa eCitizen sasa? So si mbaya sana kwa eCitizen kulipa na eCitizen, lakini hatujafika pale. Tuende polepole. Kama nasema ni hizi shule ziko kama maybe national schools, kama wanaweza naanza na hapo polepole kwanza, ndio tufike kwa zile hata zile ziko pale kwa county. Lakini mimi nafikiri ile mfumo tuko nayo ya kulipa school fees ya Kenya ni shida kubwa sana, manake tunalipa school fees kama token. Unapata MC yako na basari, unapata MP yako na basari, unapata sijui NGO iko na basari. Hizi vitu zote zingechukua weke pamoja, tuko na hii fedha imeweka pamoja, hatungekuwa na hizi shida ndogo ndogo. Kwa maana yake sasa huyu anatoa 2,000, huyu anatupatia 3,000, huyu anatupatia ile, inaleta confusion sana kwa education.
Naam.
Yeah.
Na pengine ningetaka kusikia kutoka kwa Gideon kuhusiana na hilo swala, na wazazi unapowasikia pale mitaani ni kwamba wanasema kwamba wakati mwingine sisi tunalazimika aidha kwenda kufanya kazi shuleni, Ama wakalipa karo kupitia magunia ya mahindi. Na sasa pengine wewe kama mtaalamu wa masuala haya, ni wakati pengine wazazi kama hao wangesikizwa, ama pengine unakubaliana na Usundo kwamba mpango huo pengine ukaanzishwa katika shule za masuala kitaifa, provincial, halafu zile shule za mashinani zikaruhusiwa kwamba iwapo ungeweza kulipa karo pesa taslimu ama ukalipa kupitia njia ya kuku anavyosema, uruhusiwe kwa sasa.
Ningeomba nirejelee kauli ya ndugu yangu hapa ambaye amesema kwamba tunasema tunataka kulipa karo kupitia eCitizen ama mtandao wa eCitizen, na kwa kweli vile ulivyosema, kwangu, kwa kauli yangu ambayo ningetolea, maana hivyo ndivyo mazungumzo iko. Je, hawa wanafunzi or hawa wazazi ambayo wanachangia kulipa karo, kuna baadhi wengine ambayo wanasomesha watoto kutoka vyuo vikuu na shule za msingi. Vile ulivyosema, mimi nitaunga hiyo kauli kwamba tuanze na shule za kitaifa ama national school, tukianza kuona kama hii mtandao kweli utafanya kweli, maana from there we will be able to track whether there is a fluent progress of how we are paying the school fees. Na hivyo mimi ndio ndasema kwamba tuanzie na hao, tusije tukasisanya hao wote pamoja, maana tutaweza poteza what we are intending to do.
Naam.
Yes.
Pengine nizungumzie swala la walimu. Nafikiri uchaguzi wa walimu umekamilika hivi majuzi, juma lililopita, na baadhi ya maeneo humu nchini yamesema kwamba hayatambui matokeo ya uchaguzi huu. Lakini kando na hilo ni kwamba tunapozungumzia swala la mwendelezo wa masuala ya taaluma mbalimbali nchini, tumekuwepo na changamoto la idadi tosha ya walimu hapa nchini ambao pengine wanafaa kutusaidia kuendeleza taaluma hizi. Tuzungumzie swala la changamoto hii, ni jinsi gani ambavyo pengine tunaweza kuhakikisha kwamba kama taifa tuna idadi ya kutosha ya walimu ambao watakuwa wanatumwa katika maeneo mbalimbali, hasa maeneo ambayo yanaathirika na masuala ya usalama, ili kuhakikisha kwamba baadhi ya maeneo humu nchini hayaachwi nyuma, katika kuhakikisha kwamba mtoto Mkenya anasonga mbele, si kwamba anaachwa nyuma kutokana na kwamba mahali anakotoka kuna matatizo.
Ni muhimu sana tuangalie, ndio tumesema hizi union za walimu ziwe ni union zenye pia zinaweza angalia ni vipi mtoto anapata ile elimu ama mtoto anapata ile nafasi ya kumaliza ile syllabus tumepewa. Manake ile najua I think ninatakana tukuwe na wanafunzi kama mwalimu mmoja inatakana kuwa anafunza wanafunzi 35, lakini sasa tukipata kuna shule mwalimu mmoja kuna wanafunzi 100, inamaanisha hatujasaidia wale wanafunzi. Ndio kwa maana tukisema hii mambo mengi tu, kabla tuangalie hata mambo ya eCitizen, tuangalie tuko na walimu wa kutosha, tuangalie tuko na madarasa za kutosha, tuangalie tuko mpaka tuangalie zile basic necessary equipment zenye resources zenye zinatakana, ndipo tuanze kuulizana na mambo ya kulipa school karo kwa mambo ya eCitizen. Kuna changamoto kama maybe iko kama Turkana unapata ama wale pastoral community wanafunzi wanatembea na ng'ombe na leo wako shule, kesho hayuko shule. Ni vipi tunaweza saidia wanafunzi kama hao? Manake hawa wanafunzi wakishakuwa watu wakubwa ni Wakenya wenzetu, ni Wakenya wanahitaji wakuwe na elimu, wakuwe na skills ili itawasaidia kusupport society. So mimi ningefikiria hata walimu kabla waanze kufikiria ile siasa yao ile, waanze kujiuliza kwanza, tuko na enough resources ile inaweza tusaidia kuendeleza mambo ya elimu Kenya yetu.
Naam. Nafahamu kwamba walimu ambao wanatumwa katika maeneo ambayo wakati mwingine yanagubikwa na masuala ya ghasia, huenda ikawa wanapatiwa kibunda cha manoti, allowance wanavyosema kwa lugha, ili kuwasaidia kukidhi mahitaji yao katika maeneo hayo. Lakini unafahamu kwamba Gideon, wakati mwingine unaona kwamba walimu wanatumwa katika maeneo fulani, unatumwa tu, halafu mwezi mmoja miwili ikishatimia unapata kwamba unaitisha uhamisho. Sasa ni kwamba ni njama pengine ya kutaka, unataka tu kuajiriwa kuingia katika idadi ya walimu ambao wamesajiliwa na tume ya kuajiri walimu nchini, alafu ifikia hapo kwamba umeshaajiriwa basi unatoka katika maeneo hayo. Ni vipi ambavyo tutahakikisha kwamba watoto ambao wanatoka katika maeneo, tuseme tu ni maeneo tengwa kama vile maeneo ya Baringo ambapo kuna maswala ya usalama, maeneo ya kaskazini mwa nchi, ni kwamba watoto hao wanafunzwa sawia na wanafunzi wengine?
Ningependa nichangie hilo swali katika uhamisho wa walimu, na kwa kweli kabisa iwapo hauna usalama, wewe mwenyewe pia hautakaa Katika hiyo environment. Na kwa kweli ningepiga jeki serikali kuambia hongera, maana wamejitahidi kadri ya uwezo wao hivi karibuni kuhakikisha kwamba masuala ya walimu imepewa kipaumbele. Kando na hapo awali ambayo walimu walikuwa na kilio kubwa sana, maana walikuwa wanasema hawana fedha, wako shuleni, lakini hivi karibuni tumeona kwamba kuna mabadiliko, hilo tutawapongeza. Lakini kuchangia hilo la uhamisho, mfano kuwapeleka walimu wengine huku upande wa tuseme Pokot, Baringo, hapo kwamba usalama umedhoofika huko, na kwamba tunapowapeleka huko basi tuwalinde, tuwapalie mandhari ambayo wao wenyewe watakuwa na uhuru na watakuwa wanatembea bila wasiwasi. Kwa kweli tukifanya hivyo, hawa walimu wataenda kuwasomesha wanafunzi, lakini mbona tuwasukume? Baada ya kuwasukuma tunawacha? Hilo ndio swali ambalo tunaliuliza. Ni lazima tuwatume, tuwapatie environment ambayo it is secure, because I am sure wao wenyewe watakuwa na hiyo motivation ya kuwasomesha wanafunzi na elimu katika hiyo upande pia watakuwa na matumainio kwamba maisha yao yatakuwa bora kupitia hiyo.
Mazingira unayozungumzia kwamba ni environment ambayo ni ya kutosha ama ni mazingira thabiti kwa wao kutekeleza wajibu wao katika maeneo hayo, unazungumzia nini hasa?
Hasa okay,
Ni masuala gani pengine mngependa yatekelezwe ili kuhakikisha kwamba hatuna huo uhamisho wa walimu? Maanake unashuhudiwa mwaka baada ya mwingine. Tume ya TSC inapotangaza kwamba itakuwa inawaajiri walimu, tuna walimu ambao wanatumwa katika maeneo hayo, ila miezi 2 hivi utawasikia wananchi na viongozi wa maeneo hayo wakija wakisema kwamba walimu wametolewa ama wamehamishwa kutoka maeneo haya, na ndiposa unaona kwamba maeneo haya mwaka baada ya mwingine wanashika mkia katika pengine matokeo ya mitihani.
Okay, wacha nichangie vile ulivyosema hivyo, lakini vile nimekuambia kwamba tukiwatuma hawa walimu na kwamba tuwapatie fedha ya kutosha, maana hivyo kwamba wamejitolea wenyewe pia kwenda kuwasomesha wanafunzi, unajua kwamba huko kuna ukosefu wa usalama. Kwa anytime you can lose life. So when you create them a good environment that huyu mtu atakuwa na uhuru na anajua kwamba usalama yake umeimarishwa, kwangu mimi nitasema kwamba hakutakuwa na huo uhamisho wa walimu, maana wao wenyewe watakuwa wanajitahidi kadri ya uwezo wao. Yes.
Osundwa?
Naweza ongezea hivi. Kuna wanaitwa member of parliament.
Naam.
Ile fedha inapewa ni ya kujenga shule, kusupport shule. I think TSC walikuwa wamekuja na policy kama maeneo kama Garissa waweze kuelimisha ama kufunza kuweka inaitwaje, teachers training colleges huko, so ndio wale vijana wanatoka pale ile area wawe na nafasi ya kuingia kwa hiyo walimu, hizo courses za walimu, wafanye hiyo course na wafunze watoto wanafunze wale watu wako pale kwa hiyo area. Utapata wale wenyewe wanajuana, itakuwa rahisi sana kama ni wenyewe kwa wenyewe pale kuliko kwenda kuchukua mtu mwenye ametoka area nyingine kupeleka huko kwa hiyo area nyingine. Ona, okay, haina shida kumpeleka, lakini sasa tukiwa na wale wenyewe wanatoka pale, kama ni Wasamburu wenyewe pale na kuna teachers training college pale, wale Samburu wametoka pale, walikuwa hata I think wame reduce ile entry grade, entry behavior, wanasema sio mwalimu akuwe na C+, I think walikuwa wame reduce mpaka akuwe na C. Hiyo ingesaidia sana, kwa sababu kama mimi natoka Garissa na ni mwalimu nime train pale kwa mwalimu, nitahama niende wapi? So nitaandikwa pale, lakini nakumbuka pia kulikuwa na ile delocalization kutoa walimu kupeleka area zingine, lakini kama tunaweza sema tukuwe na teachers training colleges kwa hizo maeneo, na wale vijana kwa hiyo area pia wapewe nafasi wakuwe walimu, waende kwa training, itakuwa itasaidia sana kuliko tunachukua watu walimu kutoka mahali pengine kuwapeleka kwa hiyo area.
Naam, asante sana kwa kauli hizo mtazamaji. Basi iwapo ndio mwanzo unajiunga nasi, tunaangazia swala la mwendelezo wa taaluma nchini. Tunao Kevin Osundwa na Gideon Mireru ambao ni wataalamu wa masuala ya elimu na taaluma mbalimbali nchini. Tuangazie pengine masuala ya pengine pale ambapo unapotoka katika shule ya chekechea, msingi, sekondari hadi vyuo vikuu. Tuangazie masuala ambayo pengine mwanafunzi anafaa kuangalia katika kuamua endapo atakwenda katika chuo kikuu, masuala ambayo yamekuwa yakichangia, unaona kwamba idadi nyingi ya wanafunzi ambao wamekuwa wakiitwa katika vyuo vikuu, pengine unaitiwa kozi fulani, unaamua mimi sitakwenda katika chuo kikuu, nitakuwa naenda katika vyuo vya kiufundi. Pengine ni masuala gani ambayo Yamekuwa yakichangia katika idadi ya wanafunzi ambao wanaitwa katika vyuo vikuu kutaka kwenda katika vyuo vya kiufundi?
Shida ile changamoto tuko nayo kubwa sana. Mimi nimefanya na mtihani karibu miaka 20 sasa. Ile changamoto tuko nayo sana ni vijana wale wanamaliza university na hawana kazi huko nje. Manake yeye alimaliza high school, akaingia kwa university, amepewa ile course forestry management, akaingia akamaliza na anatoka huko penye hakuna hata forest. So changamoto tuko nayo ni career guidance ama career mentorship. Hatuna hizo career mentorship kwa mashule, ama kama ziko zimefifia. La muhimu sana mwanafunzi kabla aende afanye kosi fulani, la muhimu sana mpaka angalie kitu inaitwa passion, na passion itasaidia huyu mwanafunzi kuchoose career ile anataka kufanya. Na wengi sana technical skills, technical we call them competence based qualifications, hizo ndo zitasaidia watu wengi sana. Ilikuwa juzi nimeona Deputy President amelaunch policy on NITA, ile wanaangalia recognition of prior learning. Kuna mtu ako na skills lakini hana certificate. So hiyo recognition of prior learning itasaidia wengi sana wale wako kwa industry wapate kuwe na cheti ile inawasaidia kupata kazi sasa. So mimi kwa la muhimu sana kijana kabla aingie kwa college aangalie kitu ya muhimu sana ni ile passion ako nayo kwa hiyo field. Kama ni mtangazaji, usijipate unaanza kufanya course ya fishery. Kama ni mtu ako na talent, angalia ile talent na passion kwa ile field huko. Kama ni hospitality, angalia hiyo mambo ya hospitality. La pili, kama TVET education kuna private na kuna technical. Angalia ile chuo ile TVET college iko approved, iko accredited na TVETA, ndio usijipate tu umeingia kwa ile college ambayo haijakuwa approved. Unamaliza course yako unaambiwa, ah, hii college haieleweki, hii college haiko. Angalia zile mitihani zinapeana. Kama sisi ICM tuko approved na TVET, tuko approved na KNQA, kwa maana ukimaliza hata diploma mpaka pia uendeleze masomo yako, useme kuna progression nikimaliza hiyo. So mwanafunzi mpaka ajiitie mkutano, na hapo ndo kwa maana tunasema wasikuwe tu wana discuss kwa shule, kwa high school tunataka kwenda university wale, kwa sababu utapata 20% peke yake ndio wale wanaenda university, na wale wanabaki pale maybe 30% hao ndio unapata wanaingia kwa TVET education, na hao wengine wote tunaacha wanaenda wapi? Mpaka mtu ajiitie mkutano, kukuwe na career mentorship ndio imsaidie kuchoose ile course, aangalie passion yake, aangalie approved institution, aangalie equipment in that institution, ndio akwe na nafasi ya kuingia kwa hiyo course.
Huo wosia unaozungumzia Kevin kwamba shule mbalimbali zikuwe zinazungumza na wanafunzi muda baada ya muda, pengine na kuwaita wataalam mbalimbali kuhusiana na pengine masuala ya taaluma. Mtazamo wako kama mtu ambaye anafahamu masuala ya elimu ni kwamba kama taifa tunafanya vipi katika aidha shule za msingi, shule za sekondari, ni vipi ambavyo pengine shule hizi zinavyo wahusisha wataalam katika kuwapatia wosia wanafunzi ili pengine mtu atakapokuwa anamaliza chuo aweze kuchagua kozi ambayo pengine inamfaa. Usipate kwamba umeitwa kufanya, ulichagua kozi ambayo wakati mwingine unajipata kwamba ndio umesoma na kupatiwa shahada za hapa na pale na zile certificates asa shahada na hali kadhalika, lakini ukapata kwamba kidogo umeuma nje katika masala pengine ya uajiri. Unapata kwamba unatafuta pengine kazi, lakini unaambiwa ulichosomea hakioani na swala ambalo pengine utakapokuwa unafanya hapa katika aidha katika industry zetu, katika factory zetu, katika kampuni zetu, na unapata kwamba swala hilo limekuwa likichangia idadi kubwa ya wanafunzi ama Wakenya ambao kwa sasa hawana ajira.
Shida tuko nayo ni ile kila mwaka tunataka ku celebrate ni nani amepata A. Akishamaliza huyo kupata A, kusha celebrate nini, what next? So na shule mingi sana haswa za secondary schools, wao wanang'ang'ana kusukuma mean score, hawaangalii ni mwanafunzi akishamaliza, maanake wakitaka akitoke tu amaliza aende na tumekuwa number one. Hivyo hivyo kwa hata colleges, akishamaliza ni graduation peke yake. Kila mwaka tunakuwa na graduation. So mimi ningefikiria wale tunaangalia mambo ya reforms in education, tuangalie Vile vile tumesema siku hizi tunapata kuna makanisa shuleni, watu tunaangalia spiritual life ya wanafunzi. Pia hii mambo ya career tuone vile tunaweza isisitiza na tuingize kwa mashule, kukuwe na hiyo department ya career. Kwa maana yake kila mwaka University of Nairobi itatoa watu kijana ametoka high school, amekuja, amepita, akishamaliza anarudi kwa village. Ni maana yake hatuna mpangilio kwa mambo ya career mentorship. Ni wataja, unapata tu ni maybe senior master ende amepewa nafasi, akipata nafasi kidogo ndiye ende aongee na wanafunzi mambo ya career. Hawajatenga muda, hawajatenga nafasi ile kuna serious conversation about career, na inatakana hata mwalimu akuwa pale. Unajua sasa tukiita mtu kutoka kama kwa media industry aje aongee na wale wanafunzi, ako na nafasi ile kuelewa ile media na inafanya media industry iko namna gani. Lakini sasa wewe ni mwalimu tu pale anafunza pale, yeye ndio umemweka pale pia kwa mambo ya career, itakuwa ngumu sana in terms of exposure pia yeye.
Naam, ninapoelekea kutamatisha, pengine Gideon, kuhusiana na swala hilo, swali langu la mwisho kabisa, shule, jinsi ambavyo pengine mwalimu ama mwanafunzi anavyozidi kuchagua shule hii na wala sio shule ile, ama pengine kozi katika shule ya ufundi hii na wala sio hii, aangazie masuala gani?
Unaposema hivyo kuna ile ambayo the passion that you have, ile ari yenye uko nayo, na mimi nitasema kwamba you can do something with the passion. Kama wewe ni mwalimu na unataka uende usomeshe hii shule, je, you have a passion and what do you want to teach this student? Na vile unavyochangia, naomba tu nikurejeshe nyuma swali ambalo uliuliza ndugu yangu kwamba je, hao wanafunzi wanataka waingie chuo kikuu ama wanataka waingie TVET ama wanataka wamalizie tu high school? Ni kwamba huyu mwanafunzi ambaye ako high school si kwamba tu ndiye anasoma, anasoma ili kesho aje akabadilishe familia ama mahali ambaye ametoka, na kwamba ni kitu ambayo ingetaka kwanza ichangiwe kwa nguvu, maana ni sisi vijana ndio tunasoma na tukitoka hapa nje tunatafuta kazi na hakuna. Iwapo hatujatengewa hiyo nafasi nzuri sana ambayo itatupatia sauti, kwa kweli huenda tukapotea, na ndio maana tunachangia haya mazungumzo kutwa na kutwa, maana suluhisho halijatokea.
Naam. Asante sana mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha kipindi cha Tamrini siku ya leo ambapo tumekuwa tukizungumzia masala ya kuendeleza taaluma. Studioni nimekuwa nao wataalam katika sekta ya elimu nchini. Karibu yangu ni Kevin Usundo kutoka shirika la ICM sio, na pia Gideon Mureru ambaye ni mtaalam katika masala ya elimu. Basi mtazamaji, niruhusu niondoke, nasema asante sana kwa utazamaji wako. Lensa Odingo amekuwa mfasiri wetu wa lugha ya ishara. Mimi naitwa Gladys Mungai, naondoka ni wapishe wana Lunchtime News. Endelea kutazama.